Huenda Wakenya milioni 2.7 wanaugua virusi vya korona nchini endapo matokeo ya ripoti ya taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI ni ya kuzingatiwa. KEMRI imetoa ripoti ambayo imeonyesha kuwa asilimia kubwa ya damu iliyokusanywa katika vituo vya kutoa damu ina virusi vya korona. Nimrod Taabu anatukunjulia jamvi la Nipashe jioni hii.
Sampuli zilikusanywa katika kaunti za Kilifi, Kwale, Mombasa, Machakos, eneo la Kati, Nairobi, Kisumu, Magharibi, Uasin Gishu, miongoni mwa kaunti nyinginezo ambazo hazikutajwa.
We went to our National Blood Transfusion Services, who have blood collection points in different parts of the country. We have about 6 regional centers where most of these bloods come. And we collected samples from these 6 regional centers, blood representing most parts of the country.
Kaunti ya Mombasa ndiyo iliyokuwa na idadi kubwa ya sampuli za damu zilizochunguzwa, sampuli 385. Huku ikizingatiwa kuwa kaunti ya Mombasa ina jumla ya watu 800,500, basi matokeo ya KEMRI Wellcome Trust yanaashiria kuwa watu 100,000 wanaugua COVID-19. Hapa jijini Nairobi, sampuli 147 za damu zilikusanywa katika vituo vya kutoa damu na kupimwa na kuonyesha kuwepo kwa virusi vya korona. Hii ina maana kuwa watu zaidi ya 500,000 Nairobi wanaugua korona, ikizingatiwa kuwa Nairobi ina zaidi ya watu milioni 4.3. Katika kaunti ya Machakos inakisiwa kuwa watu 90,000 wanaugua korona baada ya sampuli 145 ya damu kufanyiwa uchunguzi wa COVID-19. Machakos ina zaidi ya watu milioni 1.4. Eneo la Magharibi na Bonde la Ufa huenda watu zaidi ya 700,000 waliugua au wanaugua korona baada ya sampuli zaidi ya 500 za damu kufanyiwa uchunguzi. Maeneo hayo yana zaidi ya watu milioni 16 kulingana na idadi ya sensa. Wakfu wa KEMRI umesema umetumia sampuli zaidi ya 2,000 kuwafikia makadirio yao kuhusu maambukizi kote nchini. Matokeo haya bila shaka yanatilia uzito usemi wa serikali kuwa kuna idadi kubwa ya watu ambao wanaugua korona lakini hawaonyeshi dalili.
When we talk about seroprevalence, what we mean is we want to look at people who have developed antibodies to the coronavirus.
This is very skewed, kind of, even if you read the report clearly, they're really requesting people to interpret this with caution, given the extremely small sample sizes.
Utafiti huu uliofanywa mwezi Mei hadi mwezi Juni haujaeleza bayana iwapo vipimo ni vya damu ya watu ambao waliugua korona na wamepona au wangali wanaugua korona bila kufahamu. Damu iliyopimwa ni ya watu ambao walifika katika vituo vya kukusanya damu nchini na kutoa damu kwa madhumuni ya kusaidia matibabu ya wagonjwa. Watu hao hawatambuliki.
We haven't yet reached the peak, but the way we are seeing with the doubling rates, I mean, in the number of people that are being infected, let's say you are infected and how many people can you infect, what we call the R naught. So our R naught is not going down.
Ijapokuwa takwimu hizi zinaonekana kama tu idadi, Wakenya wametakiwa kuwa makini na kuzingatia kanuni za kudhibiti virusi hivi. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.